Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yo, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, nimeamua kukusogezea exclusive interview na Sarah wa Nenda Kamwambie kwa sababu tumeona vitu vingi, tumeona comment zenu, ikabidi tuamue sasa kumtafuta Sarah ili tuzungumze naye. Bana, mimi nimemsaka kweli kweli. Na hapa nimemkuta anatoka saluni kutengeneza nywele zake pia na kucha zake, as you see, kapendeza, kadamshi, mwanadada fulani hivi mrembo, hana mambo mengi, sio mtu wa makeup. Maana tungekuwa tuna watu wengine sasa hivi tungeona tayari washajijaza ma makeup kwenye uso wao, lakini kwa Sarah hii imekaa tofauti kabisa. Tangu ile siku ambayo tulionyeshwa na Diamond kwamba huyu ndio dada ambaye alimfanya akaimba Nenda Kamwambie, basi mpaka hivi leo kila tunapomuona ama tunapokutana na Sarah, no makeup kwenye face yake. I don't know what happened kwa upande wake. Mimi naitwa Laina, niko naye hapa, tutamuuliza kipi kinachofanya yeye apendelee tu kuwa natural kama mimi ninavyopendelea kuwa natural. Sarah, mambo vipi?
Safi, mzima, salama, niko poa.
Mimi mzima, sio? Uko poa? Hivi nini kinapelekea Sarah kubaki natural yani? Sio mtu wa kupenda ma makeup, hata ile day ambayo tulikuona kule. No makeup, no anything. What happened?
Mwanamke mzuri sio lazima awe na makeup. Kama unajiamini huwezi kupaka makeup anytime. Kwa hiyo mi sipendi sana makeup, yani ikitokea kama naenda kwenye harusi mara moja moja sana, lakini sio mtu wa makeup sababu najiamini na wala sijali watu wanaongea nini. Ya, najiona mwenyewe mzuri, najiamini, najipenda. Ndio maana sipaki makeup.
Na yani wewe unapendelea kubaki kwenye natural color. Oh.
Kama unavyoniona, sipendi makeup, cream.
Mkorogo mkorogo. Watu wanajiongeza ongeza wakishaanza kujulikana, wanataka kuwa weupe fulani hivi.
Na haiwezekani kwangu kwa sababu mimi nishaishi maisha yote. Nishaishi maisha yote, kwa hiyo sina ushamba. Kwa hiyo kwangu haitawezekana kwamba hata nikija kuwaje nijibadilishe, hapana. Haitakuwa hivyo.
Kwenye kuishi maisha yote nataka maelekezo kidogo. Kuishi maisha yote yapi? Kwamba maisha ya ustaa ulishawahi kuyaishi ama maisha ya kuishi kwenda madisco, maklabu, kujulikana na nini, yani tayari ulishapitia hapo kwenye kuishi maisha yote?
Yaani nishaishi maisha yote nikimaanisha yani nishakuwa kwenye maisha ya level ya kati, ya juu. Yaani hivyo. Kwa hiyo najua nishaishi maisha ya kwenda maklabu wapi kutoka. Kwa hiyo yani sina ushamba wa kusema kwamba nikija kuwa star nitajibadilisha. Haitawezekana.
Huna ushamba huo.
Sina ushamba huo.
Mimi nikutoe huko sasa nifanye hichi ambacho kimenifanya nikafunga safari kutokea ofisini mpaka hapa tulipokuja. Kwanza tuanzie kwa Nasibu Abdul, tumzungumzie Nasibu. Ulimfahamu vipi Nasibu?
Nimeshasema nimemfahamu kwenye birthday. Alikuja mtaani kwetu kwenye birthday, aliniona ndo akanitongozea hapo. Yaani akanipenda nikiwa hapo.
Ilikuwa mwaka gani?
Kama 2007 hivi.
Kipindi hicho bado anaishi Tandale yeye.
Yeah.
Na wewe ulikuwa unaishi na nani hapa?
Naishi kwetu kwa wazazi wangu, kwa baba na mama.
Kwa baada ya kuonana hapo ndo mlipoanza mahusiano rasmi.
Yeah, aliniona hapo, akani approach. Nikamsumbua sumbua kidogo baadaye.
Natamani kupata kale jinsi alivyotupiaga kamba, maana kwa sasa hivi tunajua Nasibu hana muda wa kumtongoza mwanamke, na pengine kama anakutongoza basi ni kwa sababu anakupenda, ila asilimia kubwa tunasema mwanaume akipata pesa basi ana uwezo wa kufanya chochote kile anachokitaka, kwa anaweza akakuvuta wewe kwa pesa yake tu. At that time ilikuwaje mpaka akakupata? And you say ulimsumbua msumbua. Nipate ka story kadogo tu, ulimsumbua vipi? Alikupata pataje? Sasa ndo ukaja ukamkubalia? Maneno ambayo alikwambia kwa kipindi hicho.
Alinitongoza kama ambavyo wanaume wanatongoza. Yaani alinitongoza tu vizuri, aliniambia nakupenda. Nikamwambia nitakupa jibu, yani zile za kitoto toto ya. Akasubiria nikampa jibu, tukaanza mahusiano.
Okay, na alisubiri kwa muda gani? Kwa sababu ulisema ulimzungusha zungusha kidogo.
Sio kwa muda mrefu sana.
Mwezi labda.
Hapana.
Wiki. Ama siku tatu.
Inaweza sikumbuki vizuri ila ni muda kidogo. Ila sikumbuki vizuri.
Ulimzungusha akazunguka zunguka sana, sielewi nini afanye.
Sio kivile lakini nilimzungusha zungusha kidogo.
Nini kilikufanya wewe umzungushe? Haukumwamini kuingia naye kwenye mahusiano ama ulihisi sio mwanaume wa ndoto yako?
Hiyo haina sababu, ila sisi unajua wanawake tunajiwekeaga kwamba ukimkubali mwanaume siku hiyo hiyo atakuona kama malaya. Kwa hiyo tuna ile tabia hiyo tunayo wanawake wengi, yani kwamba mtu akikuapproach kumzungusha, yani atakupa jibu, yani tunakuwa kama tunasikia raha fulani hivi. Hata kama umempenda unatamani kumwambia kwa muda ule. Yeah, hiyo tabia tunayo wanawake.
Kumbe ulifanya hivyo kutokana na tabia yetu.
Yani tabia ya
Kwamba sio kwamba eti ulikuwa hujampenda, yani ulimpenda lakini uliamua kumzungusha kutokana na kitu ambacho kiko ndani ya damu.
ipo pia. Kwa mwanzo nilikuwa sijamuelewa.
Okay.
Yeah. Lakini pia na hiyo tabia ipo imechangia.
Haukutaka kuingia naye kwenye mahusiano na katabia kakawepo. Kwa nini ulikuwa hutaki kuingia naye kwenye mahusiano?
Sasa siwezi kukurupuka.
Okay.
Singeweza kukurupuka kwa sababu ndo mara kwanza nimemuona, kwa hiyo ilikuwa siwezi kukurupuka, nilikuwa nataka nione ya jinsi alivyo.
Na kwenye kuchunguza sasa, kwenye hizo siku ambazo ulimuacha kwa muda kadhaa, kwenye kumchunguza na mpaka kuja kumpa jibu lake, ulihisi anakizi vigezo vya Sarah kuwa naye kwenye mahusiano?
Niliona ana uhitaji mkubwa wa kuwa na mimi. Yaani ananipambania, kwa hiyo nikaona kwa nini nisikubali tu kuwa naye. Kwa sababu alionyesha mapenzi makubwa. Na sisi wasichana tunapenda kupendwa.
Kudekezwa, kusikilizwa.
Kudekezwa ya. Yeah. Kwa hiyo nikampa nafasi.
Okay. Sawa sawa. Tuzungumzie hivi kipindi ambacho ulikuwa naye kwenye mahusiano sasa, baada ya kutongozana, kukubaliana, kuingia kwenye mahusiano, alikuwa mwanaume wa aina gani kwa upande wako? Na kama nakumbuka vizuri ulisema mliwahi pia kuishi nyumba moja. Kipindi hicho sasa alikuwa mwanaume wa aina gani?
Mpole, mstaarabu, mcheshi, ana huruma. Kila kitu kizuri alikuwa nacho.
Alikuwa anakujali?
Mno.
Okay. Na kipindi hicho ndo Nasibu alikuwa anaanza muziki ujue.
Najua.
Story kalikuwaje kwaje? Maana tukitazama alikuwa yuko Yankee, anajuana na wadada fulani hivi, na kama nakumbuka vizuri ile tatizo kwa Tumbagara ilivyotoka, na nahisi na wewe ulikuwa uko kwenye mahusiano naye on that time ama ilikuwa bado?
Sasa ile si ndo ya mwanzo mwanzo, kwa hiyo hapana, sina hakika, sikumbuki, lakini sina hakika kama tulikuwa wote, ila nakumbuka kama hatukuwa wote, ila tulikuwa karibu sana, tulikuwa marafiki.
Ile ilikuwa ya kwanza. Okay. Sawa. Kipindi sasa yeye alipoanza kutoka alikuwa na mazoea na watu wengi sana. Alikuwa anajuana na watu wengi sana tofauti tofauti. Labda kwa upande wako yale mazoea hayakuwa yanakutia pressure wewe kumkubalia kuwa naye kwenye mahusiano? Na kama tunavyofahamu asilimia kubwa ya wasanii sasa hivi ama tangu way back, msanii ana hiari kukesha studio kwa ajili ya kutengeneza nyimbo nzuri ama kufanya kazi zake kuliko kurudi nyumbani ama kuwa na mahusiano. Wewe kwako ilikuwaje mpaka ukamkubali ukaingia naye kwenye mahusiano?
Kwangu mimi alikuwa amenyooka kwa sababu marafiki zake wote alikuwa anawaambia mwanamke wangu Sarah, wa kike wa kiume, akiwa nao atanipigia, nitaongea nao kwenye simu. Akiwa studio anakesha, ana record, ananiambia anakesha. Asubuhi akitoka atanipigia. Yaani alikuwa mtu wa kujali. Kwa hiyo unajua ukipigiwa simu muda wote tu, umelala saa 8 saa ngapi, niko studio, niko wapi, hiyo yenyewe inatosha.
Kwa simu zilikuwa nyingi sana.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Hapo sasa nimeelewa kitu, ndio maana hili penzi tunaliona lilikuwa linatangazwa sana mpaka hatimaye tumemfahamu Sarah ni nani. Kumbe alikuwa anapigiwa simu muda mwingi sana. Umezungumzia swala la kupigiwa simu. Hakuna mwanamke ambaye hapendi kutafutwa na mpenzi wake muda wote. Na nimepata katika story nilizozisikia ni nyingi, sijui nitaziweza kuzinarrate zote kwenye ubongo wangu, ila kama nakumbuka, Nenda Kamwambie ilitoka kwa sababu mlikuwa mna ugomvi, ndio maana ikatoka Nenda Kamwambie. Sasa tuzungumzie hichi kipindi ambacho hamna ugomvi, mko kwenye mahusiano. Ka story fulani hivi kafupi tu. Mlikuwa mnaishije? Mama Dangote alikuwa anakuchukuliaje wewe upande wake yeye?
Mamake alikuwa mtu mzuri, sio mtu mbaya. Alikuwa mstaarabu, nikienda namsalimia anaitikia. Alikuwa mstaarabu. Alikuwa hana tatizo.
Mlikuwa mna
Na hata yeye mwenyewe Nasibu alikuwa, alafu huwezi kuamini, Nasibu alikuwa anafanya majukumu yake kama mwanaume kwangu vizuri tu, hata kama hana hela, hata kama hana hela, kama anayo, yani hata kama ni hela yake ya mwisho atakupa.
huduma zote.
Yani ni mtu ambaye alikuwa yuko anajielewa. Yeah. Na si ndo alikuwa anatafuta kipindi kile. Lakini akikukuta kitu huna anakwambia nitajitahidi ukipate. Kwa hiyo alikuwa anajitahidi, majukumu yake alikuwa anayajua.
Na kwa mama yetu kipenzi, mama mzaa Nasibu, ilikuwaje? Alikuwa anakukubali kama mkwewe na yani yeye alikuwa anaishi na wewe vipi? Kama nakumbuka vizuri, ulizungumzia kuwa mlikuwa mkitokaga mnaenda club na Nasibu, then mnarudi usiku nyumbani pale, mama anakufungulia geti, anakupa na nguo unaondoka nayo nyumbani kwenu ili usiende ukiwa umevaa nusu tupu. Pengine labda uzungumzie jinsi ulivyokuwa unaishi na mama yake kipenzi kabisa.
Ndio nimekujibu, hana tatizo. Alikuwa mtu mzuri sana.
Na alikuwa anakubali mahusiano yako wewe na Nasibu?
Yeah, kwa sababu kama angekuwa akubali sasa angenifukuza au angemwambia mtoto wake simtaki, lakini alikuwa na shida. Nilikuwa sina tatizo naye.
Okay. Na labda wifi yetu Esma
pia alikuwa na tatizo. Alikuwa na tatizo.
Okay.
Nikienda kipindi kile anamlea Taia, nitamchukua Taia nitaingia naye chumbani. Nitakaa naye, alikuwa mdogo. Nitakaa naye. Alikuwa na shida. Yaani walikuwa hawana tatizo, hawakunionyesha tatizo lolote.
Na wote walikukubali.
Yeah, inawezekana, lakini nilikuwa sina tatizo nao.
Okay.